Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, basi hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa ya video mpya nitakapokuwa nazi upload kwenye channel hii. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha nini maana ya ChatGPT. ChatGPT ni akili bandia. Nikisema akili bandia, wengine wanasema akili mnembe. Ni robot fulani ambaye anarahisisha mambo, yani anarahisisha mambo kwa maana ya mazungumzo, na mazungumzo yenyewe si ya kuongea kwa mdomo, ila ni mazungumzo ya kimaandishi. Kwa hiyo anarahisisha kazi mbalimbali. Wewe unaweza ukamuuliza labda wewe haufahamu labda mbinu za kufanikiwa, ukimuuliza ChatGPT anakujibu. Haya, unaweza ukawa unahitaji ufahamu labda sababu za kutokea mfekane wa, ukimuuliza ChatGPT anakujibu. Kwa hiyo kwa uelewa wa haraka haraka, elewa hivyo kwamba ChatGPT ni robot, yani sio kiumbe hai, ni mifumo fulani hivi ya kiroboti ambayo imewekwa kwenye system zetu hizi za simu, website, application tunazokuwa tunazitumia ili kukurahisishia kazi. Na ChatGPT ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu, ufahamu jinsi ya kukitumia, na mwisho wa siku kitakusaidia sana, kwa sababu dunia ndiko ambako inaelekea. Na ili uweze kuitumia ChatGPT, kitu cha kufanya utaingia kwenye Google Chrome au kwenye browser yako yoyote ile. Labda mimi niingie kwenye hii hapa browser ya Google Chrome. Nitaandika pale ChatGPT, utaisearch. Kama ndio mara ya kwanza kuingia, ni hiyo hapo iliyotokea hapo juu. Imeandikwa ChatGPT, lakini website yake ni https://chat.openai.com. Kwa hiyo hata ukiingiza hiyo website itakuleta pamoja kwa moja. Kwa hiyo utaifungua hapo. Sasa kwa mimi nilisha login na email yangu, itanileta moja kwa moja. Ila kwa wewe kama ukiwa hauja login itabidi usign up. Ukibonyeza sign up hapa utaiona email yako ya Google na mwisho wa siku utaiselect, utaingia ndani moja kwa moja. Na uzuri wa ChatGPT inafanya kazi katika lugha zote. Kwa hiyo ukiipa command au ukiuliza kwa Kiingereza itakujibu, lakini pia ukiuliza hata kwa lugha yetu ya Kiswahili itakujibu. Hapa tubonyeze hapa login. Kwa kuwa mimi tayari na account. Welcome back. Email yangu nita continue with Google hapa. Nitaiandika hapa email yangu. Mwisho wa siku nitaingia ndani. Verify. Nitacheza kapazo kadogo hapo. Kwa hiyo usishangae hicho kitu na chenye lazima watakuletea. Wanataka confirm wewe sio robot. Hapo amekwambia use the arrows to rotate the object to face in the direction of the end. Unaona mkono wangu umegeukia chini, maana yake nitatumia mikono yangu kugeuza kitu mpaka kiwe kimegeukia chini na chenyewe. Wataniletea email ya kuingilia. Hapo nitachagua email yangu, labda niingilie email hii hapa.
Kwa hiyo hapo tayari nishaingia. Kwa hiyo ukitaka uulize kitu chochote unakuwa unakiandika hapa chini, then wenyewe wanakujibu automatically. Labda nitolee mfano, unaweza kaandika 5 types of house. Unaanza kwa kuandika neno write au give me. Write 5 types of houses. Ukibonyeza pale utaletewa zote hizo hapo. Ukitaka ukopi utabonyeza pale chini penye alama ya clipboard hapa. Hapo umekopi. Ukitaka ugenerate maelezo mengine kilichoandikwa hapa juu, kwa mfano nikitaka nigenerate type nyingine za house nitabonyeza hapa chini penye kamshale kakaliko geuka hivi haka. Wananiletea kitu kingine na maelezo mengine. Si unaona, ukitaka generate nyingine tena utafanya hivyo hivyo. Au unaweza kaandika labda causes of mfekane wa au causes of poverty in Africa. Hivi ndio jinsi tunavyoweza kuitumia ChatGPT. Watu wanaandika ripoti, wanaandaa nini. Kwa hiyo wewe chochote kile unachokifikiria unaweza ukaiuliza hii. Mwisho wa siku inakujibu. Na unaweza ukailimit kwamba ikuandikie kitu fulani, lakini hicho kitu kiwe kina maneno labda yasizidi kiasi fulani, au kiwe kina characters zisizidi kiasi fulani. Labda saizi hapa tu search kitu kingine cha Kiswahili. Labda kwa nini watu wengi masikini? Naomba sababu 10. Taletewa hapo. Kwa nini watu wengi maskini? Naomba sababu 10. Zitakuja zote. Watu wengi maskini kwa sababu ubaguzi na kutengwa, ukosefu wa elimu, ukosefu wa ajira, mifumo mibovu ya kijamii, ukosefu na upatikanaji wa maji safi na salama, mazingira magumu ya kazi, ukosefu wa huduma za kifedha, unyonyaji wa rasilimali, athari za mabadiliko ya tabia nchi, kutokuwepo kwa mfumo wa kijamii wa kusaidiana. Kwa hiyo kama nimezipenda una copy, ndio unaenda kuzitumia kule unakohitaji kuzitumia. Guys, sijui tumeelewana. Kwa hiyo hiyo ndio namna rahisi kabisa ambayo unaweza ukaitumia hii ChatGPT. Kwenye video hii nadhani naomba niishie hapo. Kwenye video nyingine zitakazokuja mbele tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi jinsi gani unaweza ukaitumia hizi artificial intelligence au hii ChatGPT kwa ajili ya kurahisishia kazi zako. Asante.